بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد. درس ya kwanza Sheikh anasema rahimahullah ta'ala, istiqbalul Kaaba. Istiqbalul Kaaba, kuelekea al-Kaaba. Darasa ya kwanza anasema istiqbalul Kaaba, kuelekea al-Kaaba. Hili ni moja katika nguzo za swala, kuelekea kibla au al-Kaaba kwa yule ambaye yuko Makka, lazima aielekee al-Kaaba yenyewe. Kwa hiyo darasa ya kwanza anasema istiqbalul Kaaba, kuelekea al-Kaaba. Moja anasema idha qumta ayuha almuslimu ila salah, kila utakaposimama. Idha, kila au pindi, pindi utaposimama, ayuha almuslimu, ewe muislamu, ila salati, kwenye sala. Idha qumta ayuha almuslimu, pindi utakaposimama ewe muislamu, ila salati, kwenye sala au kwa ajili ya sala, fastaqbil al-Kaaba, ielekee al-Kaaba. Fastaqbil al-Kaaba, ielekee al-Kaaba. Haithu kunta, popote utapokuwa. Haithu kunta, popote utakapokuwa. Fil fardhi wan nafli, kwenye sala ya faradhi au sala ya sunna. Kwa hiyo lazima uelekee al-Kaaba. Wa huwa rukun, na kitendo hicho cha kuelekea al-Kaaba kwenye sala ya faradhi au sala ya sunna, sala tano, sala za faradhi, sala ya sunna isiyokuwa sala tano. Kwa hiyo lazima uelekee al-Kaaba. Wa huwa rukun, nayo ni nguzo. Wa huwa rukun, nayo ni nguzo. Min arkani salah, miongoni mwa nguzo za swala, kuelekea kibla. Kwa yule ambaye yuko mbali na al-Kaaba ataielekea al-Kaaba au kibla, kwa maana hiyo ni nguzo. Wa huwa rukun, nayo ni nguzo. Min arkani salati, miongoni mwa nguzo za swala. Allati ambazo, ni nguzo ambazo la tasihu salatu illa biha, haisihi sala isipokuwa kwayo. La tasihu sala, haisihi sala illa biha, isipokuwa kwayo. Kwa sala haiwezi kusihi mpaka uelekee al-Kaaba. Wewe umeelewa? Zingatia darasa hili. Kwa hiyo sala haisihi mpaka uelekee al-Kaaba. Ikiwa unaiona uko Maka uelekee yenyewe, ikiwa uko mbali uelekee upande wake kama hauioni. Sawa. Jambo la pili anasema wayasqutu listiqbalu, na huanguka kitendo cha kuelekea al-Kaaba. Huanguka kitendo cha kuelekea al-Kaaba, au unaweza kusema husamehewa. Wayasqutu listiqbalu anil muharibi fi salati al-khawfi wal-qital ash-shadid, na inasamehewa kuelekea kibla anil muharib, kutoka kwa yule anayepigana vita, yani kwa anayepigana vita. Wayasqutu listiqbalu, na inasamehewa au pana inaanguka kuelekea kibla, inasamehewa kuelekea kibla anil muharib, kwa yule anayepigana, fi salati al-khawf, kwenye sala ya hofu, wal qitali shadid, na kwenye mapambano makali, mapigano yalikuwa makali yamepamba moto. Kwa kuelekea kibla kwake huyu itakuwa sala hilo limeanguka, amesamehewa, atasali pale alipoelekea yeye. Kwa hiyo mtu atasamehewa hapo hata kama hajaelekea kibla. Wa anil ajizi anhu, na pia anasamehewa anayeshindwa na kuelekea kibla. Wa anil ajizi anhu, na kutokana na anayeshindwa kuelekea kibla. Al-ajiz ni yule anayeshindwa. Akasema kalmarid, Kama vile mgonjwa, mtu anaweza akawa anaumwa hawezi kuelekea kibla, au hayupo kumwelekeza yeye kibla. Kwa hiyo huyu kwa sababu ya maradhi alikuwa nayo anasamehewa kuelekea kibla, inabidi aswali hivyo hivyo. Kwa hiyo na wa anil ajiz, na yule ambaye atashindwa anhu kuelekea mihrab au kuelekea kibla. Kwa sababu gani kashindwa? Imma limarad, anasema kalmarid, kama vile mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa kwake anasamehewa ikiwa hawezi na hakuna kumwelekeza kibla. Au man kana fi safina, au yule ambaye atakuwa ndani ya jahazi, ndani ya meli. Safina ni meli, jahazi. Sasa hasa yale majahazi ambayo ni madogo, yale sasa ile madogo yale ambayo inaweza inayubishwa na maji yale. Au man kana fi safina, yani pia anasamehewa atakayekuwa ndani ya safina ya jahazi na meli, akaogopa au meli imeelekea huku, inabidi asali huku kulipoelekea. Au sayara, au gari, au mtu yuko kwenye gari, au mtu yuko kwenye gari, gari inasafiri inaelekea Dar es Salaam, gari inasafiri inaelekea Moshi, inatoka Moshi inaelekea huku nje ya kibla, lakini huyu anasamehewa kwa sababu yuko kwenye sayara. Sheikh atataja masharti, lakini huyu ambaye kwenye safina, ambaye yuko kwenye sayara au taira, au mtu yuko kwenye ndege, anasamehewa kuelekea kibla. Kwa hawa watatu hawa, ambaye yuko kwenye safina, ambaye yuko kwenye gari, ambaye yuko kwenye ndege, wanasamehewa. Wadhabitu fi dhalik, na kidhibiti cha kusamehewa. Wadhabitu fi dhalik, na kidhibiti cha kusamehewa au sharti la kusamehewa. Kidhibiti wengine hawezi. Kidhibiti cha kusamehewa, idha khashiya khuruja alwaqt, atapohofia kuondoka kutoka wakati. Wadhabitu fi dhalik, na kidhibiti cha kusamehewa, idha khashiya, ni pindi atapohofia khuruja alwaqti, kutoka wakati wa swala. Yani mathalan umekadiria mimi nakwenda Moshi, umetoka hapa mathalan ima ni baada ya dhuhuri au kabla ya alasiri. Sasa unaitarajia magharibi, unaitarajia alasiri ukaiswali Arusha, sawa? Lakini unahofia mpaka kufika Arusha huenda wakati wa alasiri ukafanyeje, ukawa umetoka. Basi hapo inabidi uswali, inabidi uswali kwenye gari na bila kujali kuelekea nini kibla. Simeelewa ile sharti? Au unaelekea Dar es Salaam, unaelekea Dar es Salaam, umedhamiria kwamba ufike mahala uswali adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri, lakini wakati wa alasiri ushapita sasa, magharibi inaelekea, kuja swali adhuhuri, kuja swali alasiri, kwa sababu ya wakati uliopanda basi kutoka hapa, kutoka Dodoma. Sasa magharibi imekaribia, swala ya alasiri inakwenda kuisha, ambayo alasiri inataka ikusanywe na nini? Na adhuhuri, kwa kuchelewesha. Kwa hiyo inabidi ufanyeje? Uswali pasina kujali kibla kimeelekea wapi. Kwa hiyo akasema wadhabitu fi dhalik, na kidhibiti cha kusamehewa kuelekea kibla, idha khashiya khuruj alwaqt, atapohofia kuondoka wakati. Pia unaweza ukawa tu huko mahala unaenda mahala hivi. Na maulama wameongeza sharti lingine, mtu atakapohofia pia, mtu atakapohofia akiteremka kwa ajili ya kuswali swala kwa wakati wake na kuelekea kibla, msafara utamwacha. Yaani ukashuka kwenye Shabibi mathalan, ukashuka kwenye Maning au gari yoyote, ukashuka Machame, ngoja niswali mimi jamaa au nielekee kibla, lakini una wasiwasi nikishuka gari itafanyaje, itaniacha, na muda ndio huo unaenda kuisha wa sala ya dhuhuri. Kwa hiyo hapo inabidi ufanyeje? Uswali hivyo hivyo bila kuelekea kibla. Kisha akasema rahimahullah taala, wa amman kana yusalli nafilatan au witra, Lakini pia panasamehewa pale tarudi kwenye namba 2 pale juu, wayasqutu listiqbal, sawa. Kwa hiyo atasema wa amman, na pia panasamehewa kuelekea kibla, panasamehewa kuelekea kibla amman, kwa yule ambaye, wa amman, na kwa yule ambaye kana yusalli, alikuwa anasali nafilatan sunna au witran au witri, anayesali sunna au witri, wa huwa yasiru, naye ni msafiri, wa huwa yasiru, naye ni msafiri, rakiban, na yuko kwenye kipando, dabatan au ghairiha, mnyama au kipando kingine. Kuna samehewa kuelekea kibla aman, kwa mtu ambaye kana yusalli, atakuwa anasali nafilatan sunna, kwanza lazima iwe sunna, au witran, ni sunna pia hiyo, wa huwa yasir, lakini pia awe yuko safarini. Kama mtu yuko tu mtaani hapa, haruhusiwi kusali sunna kwenye kipando, haja safiri, yani si msafiri, sawa eh? Wa huwa yasir, na hali ya kuwa yeye ni msafiri. Aha, rakiban, sharti lingine awe yuko kwenye kipando, dabatan au ghairiha, sawa sawa, yuko kwenye kipando kama ni mnyama au kipando kingine, kama ni gari na mfano wake. Ataka kuswali sunna kwenye gari na anaelekea Dar es Salaam, ataruhusiwa kuswali na atasamehewa kuelekea kibla, iwe ni sunna, iwe safarini, yuko kwenye kipando. Masharti mangapi? Iwe anasali sunna, aha, awe yuko safarini, alafu awe juu ya kipando. Masharti matatu haya, ataruhusiwa kuswali bila kujali sharti la kuelekea Al-Kaaba na sharti la kusimama. Umeelewa eh? Lakini Sheikh akasema wa yustahabu lahu, na inapendekezwa kwake, idha amkana, ikiwa itawezekana, idha amkana, ikiwa itawezekana, ayastaqbila biha, aelekee na kipando chake, ayastaqbila biha, aelekee na hicho kipando chake, ay adaba, yani mnyama, wa ghairiha, au gari au pikipiki na mfano wake, kipando chochote kile. Wa yustahabu lahu, na inapendekezwa kwake mwenye hali hii anayesali sunna akiwa msafarini, akiwa kwenye kipando, yapendekezwa kwake yeye idha amkan, ikiwa itawezekana, ayastaqbila biha, yani si lazima lakini yapendekezwa, ayastaqbila biha, aelekee na mnyama wake, ay adaba, mnyama ni kipando chake, mnyama wa ghaira, na mwingine kipando kingine chochote kile, alqibla, aelekee kibla. Wakati gani? Inda takbira au inda takbiratin, inda takbirati alihram, wakati wa takbira ya kuhirimia. Kwa hiyo wakati wa takbira ya kuhirimia inapendekezwa ukamwelekeza, kama ni ngamia, kama ni farasi, kama ni pikipiki, ukamwambia bwana, hebu ielekeze kwanza hivi, alafu ndio upige kona baadaye. Umeelewa? Sawa eh? Mbongo, umeelewa? Kwa hiyo inapendekezwa atakayesali sunna akiwa safarini kwenye kipando, aha, inapendekezwa kwake, si lazima amuelekeze mnyama wake kipando chake kibla kwanza, alafu ndo aendelee sasa. Wakati gani anafanya hivyo? Wakati wa takbira ya kuhirimia. Thumma yattajihu biha, kisha ataelekea naye. Thumma yattajihu biha, kisha ataelekea naye, haithu kanat, popote itapokuwa wijhatahu, mwelekeo wake. Maana atarudi kwenye mwelekeo wake. Thumma yatajihu biha, kisha ataelekea naye, haithu kanat wijhatahu, popote itapokuwa ndio mwelekeo wake. Alafu akasema wayajibu ala kulli man kana mushahidan, na ni wajibu juu ya kila ambaye atakuwa anaishuhudia lilkaaba alkaaba. Wayajibu, na ni wajibu, ala kulli, juu ya kila man kana, atakayekuwa mushahidan, anaishuhudia lilkaaba alkaaba, ayastaqbila ainaha, aielekee yenyewe alkaaba, ayastaqbila aina, aielekee yenyewe alkaaba.
Wa amma man kana ghaira mushahidin laha, wa amma man kana, ama yule ambaye atakuwa, wa amma man kana, ama yule ambaye atakuwa ghaira mushahidin, si mwenye kuishuhudia. Wa amma man kana, ama yule atayekuwa ghaira mushahidin, si mwenye kuishuhudia laha hiyo alkaaba, ama atakayekuwa si mwenye kuishuhudia alkaaba, fayastaqbilu jihataha, ataelekea upande wake. Tosha. Ili kama sisi tuko mbali, tunaelekea upande wa alkaaba. Fayastaqbilu jihataha, ataelekea upande wake, na inatosha hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo haitodhuru hata kama utamili kidogo, ukatokea umekosea kidogo, umemili hivi, haitodhuru. Tofauti na yule ambaye anaiona alkaaba alafu akamili pembeni kidogo, huyu haitosihi sala yake mpaka ilenge ile alkaaba. Sawa, yule anaiona. Kisha akasema wa in salla ila ghairi alqibla, na ikiwa atasali ila ghairi alqibla, nje na qibla. Masala zingatia ya masala. Wa in salla, na ikiwa muislamu atasali ila ghairi alqibla, nje na qibla, lighaimi, kwa sababu ya mawingu, yani ametafuta amehangaika kwa sababu ya mawingu, ikatokea ameswali kuelekea pasipokuwa kibla, au ghairihi, au sababu nyingine, baada lijtihadi, lakini baada ya kujitahidi, watahari, na kutafuta. Baada lijtihadi, baada ya kujitahidi. Amesali pasipokuwa kibla, labda kulikuwa kuna mawingu au sababu nyingine, lakini kukosea kwake ni baada ya ijtihadi, baada ya kujitahidi kutafuta, amejitahidi kutafuta, amejitahidi watahari na kutafuta, atakayesali akakosea, Sheikh anasema jazat salatuhu, ay sahhat salatuhu, itasihi sala yake. Jazat salatuhu ay sahhat salatuhu, itasihi sala yake, wala i'adata alayhi, wala hakuna kurudia juu yake. Wala i'adata alayhi, wala hakuna kurudia juu yake. Kinyume chake lau mtu ataswali, kinyume chake lau mtu ataswali ikabainika baada ya swala ameswali amekosea kibla, akaambiwa wewe umeswali vipi hivi au umekosea, lakini hakujitahidi kutafuta, yeye amekuja tu Allahu akbar akaswali, anadhania tu kibla kiko huko, huyu swala yake ni batila. Al-Imam Ibn Abdul Barr An-Nawawi katika Majmuu, Ibn Abdul Barr katika Tamhid wamenukuu itifaki ya maulama, atakayeswali akakosea kibla, hakujitahidi kutafuta, hakuulizia kibla kiko wapi, amekuja tu akajisalia tu, asema huyu sala yake ni batila na ni juu yake kuirudia sala kama vile aliyesali bila tahara. Yani hukumu yake ni sawa na aliyesali bila. Mmeelewa masala sio? Sasa usifike mahala ukajitoa, yani ukajizima data, unasema ukajifanya huelewi. Watu wapo Waislamu, utaki kuwauliza, wenyeji wapo waulizi, wewe umefika tu, wewe ni mgeni, umedhania kwa sababu na wakati dhana yako inakutuma tu kibla ni huko. Bali ulama wanasema hata kama utapatia kibla, umesali bila kujitahidi na kutafuta, lakini ukapatia kibla, wasema sala yako ni batili. Simeelewa masala? Kwa hiyo tanabai kwa masala haya, uulizie, utafute, ujitahidi kutafuta alkaaba. Kisha kamalizia akasema wa idha jaa man yathiqu bihi, na pindi atapokuja anayemwamini. Wa idha jaa, na pindi atapokuja man yathiqu bihi, anayemwamini, wa huwa yusalli, hali yeye anaswali. Amekuja mtu na wewe unaswali na unamwamini ni fulani na kadha, yuko nyumbani kwake. Fa akhbarahu bijihatiha, akamwambia upande wa alkaaba na kibla. Fa akhbarahu, akampa habari bijihatiha, na upande wake, bwana huko unaposwali sipo, geuka upande wako wa kulia, au akamshika akamgeuza. Fa alayhi an yubadira, ni juu yake afanye haraka, ila istiqbaliha, kuelekea hiyo alkaaba, hala ilmihi biha, hali ya kuwa anafahamu. Wa salatuhu sahiha, Na sala yake itakuwa ni sahiha. Wabillahi tawfiq.